Twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Haya, tayari Dokta amesha kufika. Naomba basi tuweze kuendelea kama vile ambavyo tumeweza kusema. Karibu sana Dokta, karibu sana.
Asante Brother Jimmy, asante Brother Sam.
Leo ni baraka kuweza kuwepo na Bishop.
Absolutely.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Wiki iliyopita tulikuwa tuna somo zuri Sam, na leo tunaendelea na baraka sasa eh.
Absolutely. Yeah.
Haya, karibu Dokta.
Wizara ya Ardhi ya Dokta nimeelewa sana.
Wizara ya
Wizara ya Ardhi. Ameelewa sana Wizara ya Ardhi. Ni balaa.
Balaa. Tuendelee.
Yani askofu ni hatari.
Ni baraka.
Yeah, ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea baraka na ni muhimu mno kuelewa kitengo tulipofikia sasa hivi, tukiwa tunasema aliyetolewa ametolewa kutolewa, na tumekaa hapa muda kidogo, kwani ni key. Hata unapoongelea ibada, ndugu mtazamaji, sehemu maalum kwa ibada, sehemu maalum kwa ibada ni matoleo. Ukipima pale watu wanapopokelewa vitengo vile, wanaposifu liturujia, ukitiririka hadi sadaka, shukrani, baraka za mwisho na kadhalika, kitengo maalum kinachopishanisha hapo ni matoleo. Matoleo ni kitengo cha kutoka, unapeleka vilivyotoka kwako kutoa kama sadaka. Hata Ibilisi tunamuita Ibilisi anaelewa kwamba sacrifice is everything. Ibada nzima, maombezi, maombi, vitu vyote, sadaka, matoleo ndio center. Paulo alienda mbali zaidi akasema, na wasii mtoe miili yenu kama dhabihu. Alielekeza mwili kuwa sadaka, ndio ibada inayokubalika. Neno kanisa tulishasema mara kwa mara linatokana na neno la Kiyunani eklesia. Eklesia, kitenzi cha ek, maana yake nje ya. Hata waumini wamewekwa nje ya dunia, maanake wametolewa, wametoka duniani, sio kwa ridhaa yao, bali Bwana Muumba amewatoa, kuwatenga, kuwaweka kando. Wote waliookoka wametolewa. Kipimo chake ni kupima dhana ya kutolewa. Aliyetolewa ametolewa kutolewa, ina maana yeye ni sadaka. Lakini kuna changamoto, ndugu mtazamaji, kama tulivyosema ya kwamba mara nyingi tunapotoa utakuta mtu anatoa, anatoa, anajitolea, mwisho wa siku baraka hazisomeki. Why? Unaangalia baraka hazisomeki. Kila leo unajitolea pia, lakini baraka haisomeki. Haijalishi, shikilia hiyo ndugu mtazamaji, haijalishi umetoa nini, kinachojalisha umetoaje. Katika falsafa ya kuishi, haijalishi unafanya nini, kinachojalisha unaifanyaje.
Nafanyaje?
Wanasheria wanaelewa duniani kote, everything is procedural. Procedure. Hata mtu aliyetoka chuo cha sheria akitaka kupractice law inabidi atafute law firm ajifunze procedure. Mahakamani una proceed vipi unapoongea na hakimu na kadhalika.
Ni muhimu mno kuelewa kwamba si tunaoyafanya ndio ya mata. Mi natoa sana, mi ni mtoaji. Hapana, kinachojalisha unatoaje. Aliyebarikiwa anabarikiwa kwa mujibu wa mchakato. Tulisema element ambayo ni major ni kuelewa kwamba wapaswa kuhakikisha nia inasomeka. Tuna challenge kubwa sana katika kitengo cha kutoa. Wanadamu tuna dhamiri. Dhamiri ni conscience. Conscience ina dictate utambuzi wa mema na mabaya. Mara nyingi tunakuwa compassionate, tunakuwa na huruma na watu, tunakuwa na huruma kwa mambo, tukidhani tunapenda watu kwa kuwahurumia. Compassion ni sehemu ya upendo, lakini sio upendo. Sana sana compassion, huruma kwa binadamu inafanya kazi kwa usawa wa old brain, kwani yeyote anayeishi katika ulimwengu huu alikuwepo kama vibration. Sisi sote tuliokaa hapa studio, wakiweka miziki zile za zilipendwa, hata zilizotungwa miaka ile ya 40, 50, unaweza ukawa ulikuwa hujazaliwa kwa mwili, lakini sensation zako zina accept nostalgia inayotokana na sound hizo. Inakuwa kama serenade kwako. Kama unaimbiwa mapambio kwa mbali, unasikia kama ulikuwepo, kama mambo yale yanakuhusu. Ulikuwepo kama vibration, kwani sisi zote ni mwendelezo wa vizazi vilivyotangulia. Hapa hatuongelei reincarnation, tunaongelea incarnation still, lakini tunaongelea vibration ambayo ili exist prior kwa mwili, miili tuliopewa na wazazi kwa mujibu wa vizazi vilivyotiririka. Manake kila aliyezaliwa ni wakale in terms of vibration, na maisha ni mtetemo ule vibration inayotengeneza heat na ndio create magnetic field sisi tujihisi katika mwili huu. Na kinachofanya mwili kuwa hai, kuhesabika hai, ni vibration ile inayotengeneza joto lile na magnetic field ndani ya mwili, uwepo wa human being. Tunaitwa human being kwa sababu tuko human, lakini being sio lazima kuwa human. Kuwa sio lazima uwe na mwili, lakini tunaita human being kwa sababu tuna mwili. Alright? Manake consciousness, tuseme sio consciousness, conscience. Consciousness ni maana tofauti. Tunaposema conscience, dhamiri, ile dhamiri ni inafanya kazi katika utambuzi wa mema na mabaya. Ukiona mtu anateseka lazima uumie.
Kwa sababu ile dhamiri inafanya kazi.
Yeah. Isipofanya kazi huko sociopathic ama huko psychopath, maana yake umepoteza touch ile, unakuwa kama hata mnyama nafuu kuliko wewe. Huruma ile tunayo express most of the time, tuna express huruma tukizani tunapenda. Ndio maana watu wengi wamefeli pia hata katika mahusiano. Ukiwa unamhurumia mtu alafu unadhani unampenda, utajuta vibaya mno.
Ni makosa.
Yeah. Inabidi umpende alafu umuhurumie kwa sababu ya kumpenda.
Kwa hiyo huruma ni sehemu ya upendo, ingawa sio upendo, ni sehemu ya huruma.
Ni sehemu ya upendo, lakini upendo sio sehemu ya huruma.
Rudi hapo dokta kidogo.
Ameelewa referi, saidia hapo.
Ukiwa unampenda mtu, huruma ni attachment ya baadaye. Mfano unaenda kununua shati, vifungo utavikuta. Inafanyika kuwa sehemu ya shati kwa sababu liko katika shati lake, lakini kifungo sio shati.
Lakini kifungo sio shati.
Yes.
Tunaelewa hapo? Kwa hiyo inapotokea kwamba mimi nimekuhurumia, watu wengi tunahurumia kwa sababu tunadhani huwa tunapenda. Mwisho wa siku anasema, mimi bwana kwa nimefanya 1 2 3 4 5, nasema lakini sio sehemu ya upendo. Upendo una vitu vingi vinavyoambatana navyo. Sasa kama ambavyo upendo unaambatana na kweli, unaambatana na vitu vingine, ndio pia unaambatana na huruma. Sisi watu tunadhani unayemhurumia unampenda.
Ndio unampenda.
Hapo tunajichanganya sasa.
Umeelewa.
Una kifungo alafu unadhani una shati.
Una shati
Una shati.
Katoa mfano mzuri sana.
Umeona sasa hiyo?
Yes, kabisa.
Yaona kifungo alafu unajihesabu na shati.
Alafu unajua unajihesabu una shati.
Una huruma alafu unadhani una upendo.
Ya upendo.
Watu wengi walijuta sehemu hizo, hasa wakina mama. Mwanaume anakuja na kulilia, mke ananisumbua na kadhalika, wewe unamhurumia. Hasa wanawake wako compassionate kwa sababu ubongo wao una operate vibration kali iko left hemisphere, na left hemisphere ni emotion, ni mwamko. Kwa hiyo wakina mama asilimia kubwa ni watu wa huruma, nature ya mwanamke. Kwa hiyo wanawake wengi walijuta vibaya mno. Anaanza kumhurumia huyu mwanaume, alafu anajikuta maisha kuwa na mahusiano naye, lakini yule mwanamke ambaye mwanaume anasema namtesa hajamwacha, anaendelea kucheza kote kote. Usimhurumie mtu kumpenda, umpende mtu kumhurumia. Ndio maana hata mapigo ni sehemu ya upendo, ndiko tunakoelekea. Mapigo ni sehemu ya upendo. Baba anampiga vyema yule mtoto ambaye yeye anampenda. Lakini katika sanaa ya huruma, mapigo ni mabaya. Hatuongelei ukatili, kumpiga mtu kwamba mwenzako amekoseana kwenye mahusiano mnaanza kupigana. Mapigo tunaoongelea hapa sio yale ya kimwili. Mapigo ya kimwili hayana impact, sana sana yana hasi. Kwa taarifa yako, mapigo ya kimwili yana hasi, lakini mapigo yenyewe hasa ni vikwazo. Unaona, kimataifa pigo kali zaidi ni embargo, wakiwawekea vikwazo kwamba hamwezi kununua hiki, hamwezi kutoka hiki,
Vikwazo.
Hamwezi kupita.
maanake hata jeshi lenu halitakuwa na uwezo wa kununua silaha na kadhalika, hamwezi kuenda nchi fulani, hamwezi kufanya biashara sehemu fulani, uchumi umeisha kuwa mnakwama. See?
Yes.
Pigo haswa ni vikwazo, vizuizi vya kutokuweza kupenya.
Mm.
Mwenyezi Mungu anaruhusu wakati mtu akwame, kwani wakati huo ndo fikra inapofunguka. Maandiko anasema wakati wa shida fikiria. Kwa hiyo fikra ina operate vyema, hata ubongo wetu, ubongo unafanya kazi vyema ukikwama. Umeona tunavyokwenda? Ndio maana watu wengi leo tuna mashabiki wengi wanaokwenda bila nia, wanaojitoa kafara akizani yeye ni shujaa. Nia isipokuwepo unapoteza mustakabali, unapoteza taswira thabiti ya kuishi.
Mm.
Nia. Sasa nia yenyewe haitakiwi kujaa huruma. Nia ni neutral. Ndio maana mwenye nia hajihurumii hata yeye mwenyewe, atahurumiaje kule prior?
Kwingine.
Maana yake greater good ndio priority kwake, maslahi ya wengi zaidi ambao hata wajui, sio lazima wale wanaowatambua. Kwa hiyo katika kutoa ili baraka zije kwako, utakiwi kutoa kwa huruma, bali kwa dhamira, kwa kudhamiria, kwa nia. Kuna watu wanatoa sadaka, najua kabisa hichi ni kikapo kwenye madhehebu, hapo huyu sio mtoaji. Haujajiconnect na act unaofanya, kwa sababu kitendo kile inaonekana kwa macho, lakini kila act kinachofanyika kwa mwili kina link na visivyo vya mwili.
Mm. Yes, yes.
Every act, gesture, ninavyofanya gesture zote hizi, wanaotutazama kwenye TV, ndugu unayetutazama sasa hivi kwenye runinga, una perceive tofauti, hausikii Kiswahili tunachotamka hapa tu, hadi gesture naweza kufanya. Kuna maelezo mengine ambayo siwezi kutamka kwa lugha. System yako iko set kutambua gestures. Ndio maana mtu anavyofanya gestures unaweza ukaperceive. Kuna watu wametajirika sio kwa sababu anajua kuimba, bali anajua kucheza. Anaweza kuchezesha mwili wake tu.
Mm.
Watu wanatafsiri burudani kubwa kwa jinsi anavyochezesha mwili.
Yeah. Yes.
You getting that?
Yes.
Kwa hiyo gestures nazo zina count, kwani ubongo na tafsiri fikra inaelewa picha. Gesture ni picha. You getting that? So basically kuna mtu anakwenda kutoa, anadhani inaonekana tu anavyotoa. Kama ilivyosema, anayetoa ni mkuu kuliko anayepokea. Naomba unipokee. Tushatoa mfano pia hapa. Nikiwa nakupa mkono wangu huko juu, gesture hii inaonyesha nani yuko juu, nani mkuu. Sio kutoa tu, lakini anayetoa tayari mkao wake huko juu. Sasa gesture nazo zina play role. Wewe unapotoa unadhani unafanya watu wakupigie makofi, watu wakuone, ama unatoa ukiwa unatambua the universe is watching. See that? Inabidi uwe unatoa, ndugu mtazamaji, ukiwa unatambua the universe is watching. Kwa waumini tunasema Mungu ananitazama. Ulimwengu wa sasa ni wa show. Ndugu mtazamaji unayetutazama unaelewa kabisa. Kuna mwingine ana cheo lakini ni kishow tu. Kuna mwingine anakaa kabisa, yani anaonekana yeye ndio leader, lakini yeye mwenyewe anafanya show. Hakuna reality ambayo inaambatana na mkao wake. Ndio maana dunia nzima tuna crisis ya leadership, kwa sababu kukaa mkao wa mtawala, wewe ni sadaka number one. Kukiwa lawama kwako kwanza, kukiwa baraka kwako kwanza, kukiwa balaa kwako kwanza, sio masiara. Kwa hiyo inabidi ukae mkao wa kuelewa chochote unachokifanya au kifanye kwa ulimwengu huu tu. Unakwenda kwenye kikapu chako cha sadaka pale msikitini, kanisani, kwenye sinagogi, unakwenda kutoa, usione kikapu kile, jitengenezee picha we mwenyewe, ombea sadaka unaotoa. Na sadaka sio lazima iwe fedha. Sadaka inaweza kawa pia innovation yako unaitoa sadaka kuendeleza, kwani idea inazalisha pesa tena nyingi. WhatsApp ni idea, Facebook ni idea, Google ni idea, internet ni idea. Mavazi tuliovaa hapa ni ideas. Kuna mtu anaweza kawa innovative, analeta idea ambayo iko priceless, ni sadaka. Katika kila kitengo cha ibada unakuta sadaka, kuna matoleo. Wanaopokea watu wamejitolea, wanaoimba wamejitolea, wanaofundisha, wanaofanya liturujia wamejitolea. Meza ya Bwana ni wakati wa majitoleo, kujitolea pia. Service, ibada ni service, kuna matoleo. Mtu anaye serve amejitolea. Siku zote, ndugu mtazamaji, mshahara wa kipato haiwezi kumatch kujitolea kwa wahusika siku zote, kwamba tunawalipa na kadhalika, haitoshi. Kwa mfano, kiongozi hamwezi kujidai mnamlipa shilingi ngapi, mkao wake ni hatarishi tayari. Kufunga ukurasa, tunanyoosha hapa kusema hivi, kwani tumerudia somo, tumerejea katika somo letu la baraka. Aliyetolewa ametolewa kutolewa, lakini nia yake inabidi ihesabike. Asijihesabu anafanya yeye, bali isomeke anafanyishwa, kwani akutoka yeye, bali ametolewa. Mara nyingi tunajihesabu sisi ndio tunafanya, ndio maana tunajitukuza pia. Kwa hiyo uwezo ukapata approbation kwa universe, uwezo ukapewa kibali kwa universe ukiwa unajihesabu wewe ndio unafanya. Umetoa msaada, unadhani wewe ndio umefanya. By nature mwanadamu ni mbinafsi.
By nature mwanadamu ni baili. Ndio maana tulisema kubarikiwa kunapishanishwa katika viwango vya ubaili. Wale ambao wamekaa vyema katika ubaili hawapaswi kujihesabu wamebarikiwa. Waliobarikiwa ni wale ambao ni kama wamejikana, lakini sio kwamba wanafanya kwa kutaka wao, lakini system yake ina uhakika katika mkao wa kuwa mtoaji. Na sana sana watu hawasomi hawa. Kumbuka Nehemia wakati wanajenga hekalu, wanarejesha hekalu, maandiko yanasema kelele haikusikika hata za nyundo. Walikuwa wanafanyaje? Manake mystery ya mafanikio haswa ni sirini. Hata maisha yenyewe, ndugu mtazamaji, ni sirini. Unapolala ndio maisha yanarejeshwa ndani mwako, na siku inaanza usiku, mchana ni baadaye. Jifunze kuelewa kuwa mtoaji, na ukitambua wewe ni chombo. Kila unapotoa, shukuru Muumba kukuwezesha kutoa. Tunamaanisha misaada unaoweza kutoa, na ujumbe kwa wale wanaopokea sadaka. Soma Waebrania 7:9. Hata Walawi waliopokea zaka nao walitoa zaka kupitia Ibrahimu. Zaka ya zaka ilikuwa instructed kule Agano la Kale, Walawi, zaka ya zaka, unapokea zaka unatoa. Lakini tatizo kubwa leo, watu wengi hawajatolewa, wametoka kwa kujitoa. Ndio utakuta hata katika uongozi wa masuala ya imani watu wengi anasomeka yeye ndiye Melkisedeki. Unajua Melkisedeki?
Yes. Kuhani.
Melkisedeki maana yake hana baba, hana mama, yani hana kichwa.
Wala mama.
Ndio tunao wengi mtaani. Yani anaweza pia, unajua mtu yeyote inabidi uwe unajihesabu huko accountable. Ndugu zangu, ninavyoongea hapa mimi kwa mfano, najua kabisa there is no excuse kwa universe.
Hakuna excuse kwenye universe.
No excuse. Sio masuala ya serikali za dunia. Tunaheshimu serikali kwa sababu Mungu ndio anaweka mamlaka. Haijalishi, Mungu ndio anaweka. Lakini universe, yani unavyoongea hapa mimi najua kabisa universe is watching. Siruhusiwi kukosea. Manake siwezi kuwa na upendeleo. Are you getting that?
Yes.
Kwa lugha nyepesi, Mungu ananitazama. Manake niko accountable. Lakini kuna watu wanaongea, unasoma kabisa huyu anajihesabu yeye ndio bosi, yeye ndio na final say, maneno yake yanayotamka yale ndio decree.
Yeye ndo Alfa na Omega.
Yeye ndio Alfa na Omega na yeye ndio Melkisedeki.
Melkisedeki.
Akisema amesema.
Yeah,
Hakuna linalobadilishwa.
maanake ukikuta mtu yuko na hali ya namna hiyo, maanake hajawahi tolewa,
Ehe.
Kajitoa.
Kajitoa.
amejitoa. Na ukirudi nyuma utakuta waliasi walivyoanza movement zao za kufanya kama viongozi. Fuatilia vizuri, utakuta waliasi, waliona kiongozi wao hafai, wakaenda kufungua movement ya kwao, wanaendelea na kivyao. Ndio maana kuna fragments nyingi universe hazitambui, na balaa lake vurugu kwa vurugu. Ndugu zangu, mtu ambaye tunayejidai sisi leo tunakwenda kuswali, tunakwenda kusali, tunameokoka, tunamjua Mungu. Ndugu yeyote anayeweza kujidai kwamba anaswali, anasali, alafu anamtambua Mungu, Mungu amemtoa. Sasa anza kuverify zana, utakuta watu wengi wamejitoa. Ndio maana kuna watu walikimbia nchi yake ili aende Marekani, aende Ulaya, labda nadhani atafanikiwa kule, kumbe akutolewa, ametoka kwa kujitoa mwenyewe. Yusufu akupanga, yeye alikwenda kuangalia kaka zake wako vipi, anafika huko mambo ya kajiri kama yalivyokuwepo. Kwa kadhia mbaya sana kwake, akutarajia. Lakini mwisho wa siku yeye ndiye aliyekuja kuwa kama prime minister nchi ya kigeni Misri, kwa sababu ya mawazo ya maono Akaokoa Misri na dunia kwa asilimia kubwa. Wakati ule aliinuka kwa sababu akujitoa, alitolewa. Lakini circumstances za kutolewa kwake tutaidevelop vyema panapo majaliwa next Sunday. Lakini kumbuka tu, waliotolewa wameshtuka kwamba wametoka, wanakwenda kama safina ya Nuhu, haina injini, inategemea maji na upepo tu kupeleka. Sio wewe kudhamiria, dokta amesema kutoka, mimi natoka, nafungasha mizigo naondoka. Kuna watu unaweza ukawa umetolewa, lakini unaishi kwa wazazi wako, itakuwa inasomeka kwa mkao wako. Kuna watu wametolewa na miili yao, kuna wale wametolewa kwa hali yao. Lengo kuu la kutolewa ni hali, sio mwili. Na njia ya kuhakiki ni kusoma aliyetolewa anatoaje, na anavotoa alazimiki, anadhamiria. Matoleo yote ya maana ni matoleo unayofanya kwa kudhamiria, sio kwa kulazimika, sio kwa huruma, na sio kwa kujigamba kwamba mimi ndio nimejenga kanisa lile unaona pale, moskiti ile pale, moskiti mimi ndio nimejenga mwanzo mwisho. Unavyokwenda unajidai, manake wewe umetoa, lakini wewe hujawahi tolewa in the first place. Yeyote aliyetolewa in the first place akitenda mema anajifuta na universe inamtukuza. Kuna wakati mtu anajitukuza na wakati mtu anatukuka. Anayejitukuza anaweza katishia, lakini aliyetukuzwa na kutukuka kwa universe ana kibali ulimwenguni kote, kuanzia sauti yake, muonekano wake, mambo yake yote, na huyo awepo katika mwili au la, yupo. Tumefika mwisho kwa leo. Tuwapenda daima. Muumba wetu, ibariki Tanzania na uongozi wetu, wajaze hekima viongozi kutuongoza kwa usawa mapenzi yako. Bariki Africa, East Africa Community, wajaze viongozi hekima vile vile kudumisha umoja na amani. Bariki ulimwengu wote na familia zote zibarikiwe nawe. Dumisha undugu na umoja kati yetu, amani tawala na imani kwako. Muumba wetu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote.
Amen.
Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu.
Amen.
Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Ama.
Asante dokta, asante Sasali. Naomba tupate break alafu tutaendelea tena.
Mungu wetu